Wengi hudhania ukiwa nchi za ng'ambo huwezi kukosa kufanikisha hadma bora humu nchini, kama kutumia wajibu wako wa masomo na muungano wa mashirika kuleta mabadiliko kwa sekta tofauti. Sio mwanamke anayejulikana sana humu nchini, lakini kazi anayoifanya ndio iliyotufanya kumweka kwenye darubini. Tulipatana naye nyumbani kwao akiwa kwa shughuli zake za kila siku za kutafuta njia mbadala za wenyeji kupata maji masafi. Hii ni kazi aliyojitolea kuifanya. Huyu ni Yolanda Chakava, ni mwanafunzi na anayefanya kazi nchini Uingereza, lakini mzaliwa wa humu nchini Kenya.
Unajua nilianza kama 5 years ago. Nilikuwa Leeds and I decided to that I wanted to, originally decided I wanted to volunteer my skills for a charity project.
Na hapo nilijaribu kutafuta njia ambayo naweza kujitolea kwa shirika lolote la usaidizi kwa masomo yangu ili kuendeleza taaluma yangu kama mhandisi maalum wa maji, na nilipata nafasi hiyo kupitia kwa mtandao.
So as a civil engineer, my specialty was in water. So nilianza kutafuta tu online projects that I can do here in Kenya or fundraise for or something in that capacity. So nilianza tu, I wanted to contribute something, and I didn't actually think it would get where it is now.
Na baada ya mafanikio na jitihada za kujitolea kwa taaluma yake ya mafunzo na kutoa usaidizi bora wa maji safi kwenye shule tatu eneo la Kayole na Mukuru, anapofanya kazi kwa pamoja na kanisa moja kwa ushirikiano na kitongoji duni cha Kibera.
I got a scholarship to do this work as part of an MSc degree.
Nilipata ufadhili wa masomo kupata elimu ya juu ya sayansi, yani master's degree, ya kufanya kazi hii ya kujitolea kutoka kwa mashirika hayo mawili.
I never met my MSc degree as well.
Aliona huenda atalegea zaidi kwa kutafuta mashirika ya kufanya nayo kazi, na hivyo akaamua kuanzisha shirika lake la hisani lifahamikalo kama Haki Water, kutoa umuhimu wa maji safi kati ya walio na ukosefu.
I used to volunteer for other charities. And then I started feeling like maybe sometimes the focus was not so much on the impact it was having the project, looking at long-term impact.
Hatimaye mimi sikuona athari kuwa nafasi katika mradi huo, hivyo nilitaka kuangalia athari ya muda mrefu. Nikaamua kuanzisha shirika lisilo la kiserikali Septemba mwaka 2009.
And I just decided that I would become a bit more committed to it.
Yolanda amehitimu miaka 30 hivi majuzi, na kazi yake ya kuhakikisha jamii ina mazingira mazuri na maji safi ndiyo fahari yake.
People wanted help to do this and help to do that. And every time I would come back on holiday, I would find myself somewhere, maybe in Kibera or maybe in Kayole or maybe doing something.
Wakati niko likizoni mimi hujipata kila mahali Kibera, Kayole, nikifanya shughuli yoyote ile ya kujitolea kwa hisani.
Ametilia pondo kazi yake kutokana na ari yake ya kutamani binadamu wanaoishi vitongojini pia kuwa na maisha mema, mazingira safi, pia kuweza kupata mahitaji yao ya kila siku bila matatizo. Na swala la maji kwake ni muhimu.
Most of Nairobi's residents live there, and if you go there and see how they're living,
Ukiona vile watu wanaishi ni swala la kusikitisha zaidi. Hawa wanaishi kwa hali ya umaskini na wanalipa fedha zaidi kwa maji, yani mara 5 zaidi kando na gharama yetu.
people shouldn't have to live like that. They pay 5 times more for water than we pay here.
Mbona iwe hivyo?
It doesn't make sense for poor people to pay more than the rest of the city.
Lazima tujaribu tuangazie swala hili.
It just doesn't make any sense.
Zipporah Karani, makala ya Darubini, KTN.